Mzee yangu alikuwa anaitwa Rafael Osorome. Mwaka wa 92 ilikuwa klasi ya siko. Tukaenda huko chini kidogo, kurudi shemeji yangu ameuza shamba yake. Na mwenye amenunua ni Belina na Godfrey ndiye amenunua hiyo shamba. Na akajumulisha shamba yangu yote eka 4.5. Saa hii mimi nateseka na watoto, nahangaika, hata watoto yangu hawajasoma, hata watoto yangu hakuna kukula. Kweli hata mimi mzee yangu aliwaachia mimi watoto 10. Watatu wamekufa, saba wako. Saa hii mimi nahangaika, nateseka na shamba yangu iko. Sasa wakabadilisha namba shamba ya mapu, akaenda kwa shamba ya shemeji yangu. Nikashindwa namna nitafanya. Nilienda mara ya kwanza kotini Kimilili. Nikamaliza na shemeji yangu, akakuja akanipea shamba yangu. Alisema hakuuza shamba yangu, akakuja akanipea shamba. Nikajenga nyumba. Belina akashika mimi akaniweka ndani. Nikaenda nikalala sel kabisa kwani. Kesho yake wakanipeleka Kimilili. Kufika Kimilili wakaniwaachilia. Wakasema mwenye alinunua hawezi weka mwenye shamba ndani. Wakaniwaachilia. Kuniwaachilia amenistaki High Court Kitale. Nilikanyaga Kitale karibu miaka 4. Anasema tu amemaliza kesi. Sasa mimi nikaenda nikaleta judgment yake. Na nikaenda sasa nikastaki Bungoma High Court. Nikafanya kesi mpaka nikamaliza. Nikamaliza kesi, kufika kwa shamba, kumbe amebadilisha map, akaenda kwa shamba ya shemeji yangu.
Na kila kitu, kesi zote tumetembea, tumehangaika, tumeuza kila kitu, pesa tumetumia, tumehangaika, tumetembea kwa miguu tukienda maofisi zote, ofisi zote tumetembea, haki yetu tunapewa. Tukifika kwa shamba, chifu anatukoroga, wanaishi kwa kula pesa. Wao hii shamba yetu watu wanaishi kwa kufaidika kwa shamba letu, wanafaidika kwa kupitia ule mama anapata, anatumia hongo. Tumenyanyazika, hujuma tumepitia, tumeumia na tumeumia, tunahitaji haki tafadhali. Mahali tuko kwa hii shamba kuna yule ambaye alipewa achunge, mchungaji anachunga katika hii shamba, na huyo mchungaji ndio mwenye kiburi, ni kana kwamba ndio mwenye shamba, na yule alichukua hii shamba haonekani. Tukienda kotini, kila ofisi haingii, akiitwa akuji, anatumia pesa. Tafadhali serikali, tunaomba mtusaidie, hatuna pa kwenda. Haki jameni, serikali watusaidie haki. Ni hivyo tu.
Tunaomba serikali watusaidie. Wamenyanyasa sisi kwa muda mingi. Mama yetu ameteseka, hawajatusomesha sisi. Tunaomba tu serikali watusaidie. Wanasema ati shamba letu liko kwa baba yetu huko chini, lakini shamba letu ni penye tumesimama. Tangu lini serikali shamba ikiama ikiteremka na ingine ipande juu? Tunaomba tu serikali watusaidie. Sisi tumenyanyasika kwa muda mrefu. Baba yetu alishikwa, ilikuwa ni kitu 97. Baba yetu akashikwa, akaenda kufia kwa jela. Hatujaona baba yetu mpaka saa hii, hatujui hata penye alisikwa. Mama yetu ndiye ametutesekea mpaka na waleo.